Hi guys, karibuni tena katika channel yangu ya YouTube na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika biskuti. Recipe hii ya biskuti unaweza kaitumia kwa biashara au biskuti tu za nyumbani na kwa kipimo chochote kile ambacho wewe utataka, ni size ya biskuti yoyote ile ambayo wewe utataka. So biskuti zenyewe tunazoenda kujifunza ni kama hizo hapo unazoziona, na mimi nimeamua kwamba leo nitengeneze tu size kubwa kama hiyo hapo mnayoiona. So kwa kuanza nitaanza kwanza kuchanganya nini ingredients zangu ambazo vipimo vyake sasa nimeviandika pale mwanzoni. So kwa kwanza naanza na Blue Band. Blue Band nimeweka ni gramu 250. Kwa mimi nitaongezea na mayai, lakini hii recipe unaweza kutumia Blue Band gramu 500 na usiweke mayai. So kwa sababu mimi nimepunguza Blue Band ndio maana natumia mayai. So kadri unavyozidi kuongeza vitu pia unaweza kuongeza na unga. So ukiamua kutumia Blue Band pamoja na mayai, maybe Blue Band gramu 500 na mayai matatu, ina maana kiasi chako cha unga kitaongezeka. Lakini kwa sisi leo tunatumia tu unga kilo 1.5. So kwa kwanza tutachanganya Blue Band yetu. Changanya Blue Band yako mpaka uhakikishe imelainika kabisa. Kama una mashine ya mkono unaweza pia ukatumia kusaidia kulainisha Blue Band yako. So baada ya kumaliza kuweka nini, kutumia kuchanganya Blue Band yangu vizuri kabisa, naanza kuweka icing sugar. Icing sugar ninayotumia ni gramu 500 na sitoweka sukari, lakini kama hauna icing sugar unaweza kuweka sukari. Hakikisha sukari yako umeisaga vizuri kabisa na hiyo kipimo hicho hicho gramu 500. So nitachukua mchapo wangu na nitaendelea kuchanganya icing sugar yangu na Blue Band vizuri kabisa. Utachanganya mpaka uhakikishe kwamba zimechanganyikana vizuri kabisa kabla hujaendelea na step nyingine. So kama hivyo mnavyoona, hakikisha umechanganya vizuri kabisa. Na icing sugar pale mwanzoni nimeweka kidogo, kwa nitazidi kuongeza kadri ninavyoona unga wangu nini mchanganyiko wangu unakuwa. So nitamalizia ya mwisho, tuseme mwanzoni niliweka 250 na malizia tena 250 na nitaendelea kuchanganya zote kwa pamoja mpaka niondoe hizo punje punje za icing sugar katika Blue Band. Kwa hakikisha unachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako wa Blue Band na icing sugar, then ili uendelee na kuweka ingredients nyingine. So taratibu endelea kuchanganya, taratibu changanya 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 mpaka pale utakapoona mwenyewe kama mchanganyiko wako umekuwa mwepesi, Blue Band na icing sugar zimekaa vizuri kabisa, haionekani kwamba hii ni Blue Band, hii ni icing sugar. Kama mchanganyiko wako unakuwa kama hivyo unavyoona hapo kwenye video, umelainika vizuri kabisa kama uji uji hivi. So baada ya kumaliza hapo, naanza kuweka mayai. Mayai nitatumia matatu na nitaweka yote tu kwa pamoja na kuyachanganya kwa pamoja. Kama unaweza kuweka moja moja na hapo sio vibaya, lakini kwa mimi niliona niweke yote kwa pamoja. So kama hivyo mnavyoona hapo, weka mayai yako vizuri kabisa, kisha hujadondoshea vimaganda vya mayai, changanya. Basi uchanganye mchanganyiko wako huu vizuri ili kuendelea na kutengeneza huu. Aya. So chapa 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 mpaka utakapoona kama mayai na yenyewe yamechanganyikana vizuri kabisa. Then baada ya hapo tutaingia kwenye unga. Na kwenye unga nako hatutamwagia tu unga wote kwa pamoja, tutaenda kidogo kidogo, kwa sababu unaweza kumwagia unga kwa pamoja then ukashangaa biskuti zako zimekuwa nzito sana au zimekuwa ngumu sana, kwa inabidi uende mdogo mdogo mpaka pale utakapomaliza. So hivyo mchanganyiko wako unatakiwa kuwa kama hivyo unavyoona, wepesi hivyo, kwa sababu hapa hatuweki maji. So mchanganyiko wako ndio utakuja kuakti kama kilainishi kwenye unga. So naanza kuweka unga wangu kidogo kidogo mpaka pale nitakapomaliza. Unga wa biskuti siku zote hauwi mlaini sana, hauwi mgumu sana na haushikani sana. Kama ni ule unga unakuwa una bondeka bondeka. So baada ya kuweka unga, naweka hii hapo custard powder.
Inaongeza ladha sana kwenye biskuti, lakini hupaswi kuiweka nyingi na wala si lazima kuiweka. Kama huna unaachana nayo tu. Baking powder tunaenda kuweka vijiko 4 vilivyojaa. Kwa kupima vijiko vyako vizuri kabisa vya baking powder uweke. Lakini hivi nilivyoviweka mimi kwa kimoja kimoja, wewe unaweza ukavichanganya tu kwa pamoja kwenye unga, then unapomwagia unga ikawa tayari kila kitu. Na ikawa leo natengeneza za tangawizi. So hii hapo ni tangawizi ya unga ndio ninayoifungulia kwenye unga wangu hapo. Kama nilivyosema, unaweza ukavifungua pembeni, yani kwamba ukachanganya ingredients zako zote kabisa tayari kwenye unga hiyo, custard powder, baking powder na hii hapa tangawizi ya unga, unaweza ukachanganya vizuri kabisa. Na kama mtu anataka kuisikia ladha vizuri kabisa ya tangawizi, nitasuggest kwamba uchuje maji ya tangawizi kabisa za mizizi kuliko tangawizi ya unga, kwa sababu ya mizizi inasikika vizuri kabisa kuliko ya hapa nyingine ya unga. So kama hivyo mnavyoona, changanya taratibu. Hatukandi unga wa biskuti haukandwi kama unga wa chapati au mandazi. Unachanganya changanya tu, utaona tu wenyewe umeshikana. Hakikisha kama nilivyosema hauwi mlaini sana na hauwi mgumu sana, uwe katikati na uwe unamung'unyika. So utachanganya utachanganya mpaka utakapoona kama unga wako utajionyesha tu wenyewe huko kwamba upo tayari unga wako, kwamba utaona tu mwenyewe kama unga wangu sasa hapa umeshakaa tayari. Kwamba unaona vichengachenga vile vya mwanzoni tayari zimefanya nini? Zimeshikamana vizuri kabisa. Utaona ukiufinyanga kwenye mkono wako unakuwa mzuri kabisa, lakini ukiubonya huwi kama ule wa mandazi. Utauona tu unafanyaje? Unapasuka pasuka. Hivyo ndio unga wa biskuti unavyotakiwa kuwepo. Ndio maana mara nyingi hatuweki maji kimiminika vimiminika kwenye biskuti kwa sababu ya kuepuka ile unga kushikamana sana kama wa mandazi au chapati au kitu kingine, kwa sababu tunataka uwe una uwezo wa kupasuka pasuka. So unga wangu ndo kama hivyo mnavyouona. Una uwezo kuweka kwenye friji, kwenye freezer kwa muda fulani, baadaye ukautoa ukaendelea kukata, lakini sio process ambayo ni ina ulazima sana. So hapo naonyesha cutters. Cutters ziko za tofauti tofauti na maumbo tofauti tofauti. Unataka biskuti ndogo, unaweza kutumia cutters kama hizo ninazozionyesha hapo. Kuna za nyota nyota, kuna za love, kuna za duara, wewe utakavyotaka, kuna za wanyama, kuna za maua maua. Kwa cutters ziko nyingi mno. Wewe mwenyewe tu utakuwa unaangalia kwa size unayotaka. Lakini kwa mimi natengeneza duara na tunatengeneza duara kubwa sana. So nikaamua kuchukua hicho kikeni hivyo. Napimiaga mafuta, sijui maziwa, sijui nini. Kwa hicho kikeni ndio mimi nikaamua kwamba size ninazotaka leo za biskuti, nataka size kubwa, sitaki kukaa sana jikoni. So nitatumia hicho hapo kikeni kufanyaje? Nitatumia kama kishape cha biskuti zangu. So nitatumia pia hizi hapa zinaitwa ni paper fulani, baking paper. Ya, nitatumia hizi hapa baking paper kama karatasi ya kunisaidia kusukuma pa mwanzoni. Kwa sababu mwanzoni ukiweka tu hapa msukumo wako unaweza ukashangaa unga umegawanyika. So kwa mimi huwa natumia kwanza hizi baking paper kama support, inipe support kwamba wakati wa kuanza kusukuma, then baadaye naitoa naendelea kusukuma kama kawaida. So unasukuma tu kama unavyosukuma unga wa mandazi, ila kwenye biskuti tofauti wake ni kwamba hatutumii nguvu kubwa. Kwamba usitumie nguvu kubwa kuusambaza huu hapa unga kwa sababu unapasuka pasuka, unajikuta unarudia mara nyingi nyingi. Kwa sukuma taratibu, toa baadaye hapo kama huna baking paper, lakini sio vibaya. Unaweza kusukuma kawaida, ila hakikisha unaenda taratibu, usiusukume sana unga kwa sababu utaachana achana au utajikuta umesukuma imekuwa nyembamba sana, then itakuletea matokeo ambayo sio mazuri kivile. Haya, so nitasukuma mpaka pale nitakaporidhika kwamba tayari iko vizuri kabisa, saizi yake kwamba imeniridhisha. Nitaanza kutumia hii hapa, ndio biskuti kata yangu hiyo kwa leo. So nitatumia kukata shape zangu za biskuti mpaka pale nitakapojaza kitray changu. Kwa mimi kwa tray moja zinaingia biskuti 10 mpaka 11. So nilipiga kama mara 4, mara 5, no mara 6 hivi.
Mara tano. Kwa nilipika kwa awamu kama tano hivi tayari nikaa nimefanyaje? Nimemaliza. So utakuwa unazitoa, unazipanga, unatoa, unapanga. Kama una chochote kinaweza kukusupport wakati kuziondoa kwenye meza au kwenye sehemu uliyokuwa unasukumia, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu unga wa biskuti una tabia ya kunata sehemu unaposukumia. Kama una Blue Band pia itakuwa vizuri zaidi, usipake mafuta, paka Blue Band kwa chini yake hapo ili ziwe rahisi kunyenyuka. Kwa mimi sikupaka, unaona zinavyonisumbua muda wa kuzifanya nini, wa kuzinini, na kuzinyenyua. So kama una kitu unaweza kukupa support wakati wa kuzinyenyua itakuwa vizuri zaidi. So nitazipanga biskuti zangu kwenye tray hiyo hapo, au chombo chako chochote cha kubekia ulicho nacho, kama una kama hicho cha kwangu na zile tray special kwa ajili ya oven, unaweza ukafanya hivyo pia. So nitazipanga mpaka zitakapokuwa tayari. So kama huwezi kusukuma unga wote kwa pamoja, unaweza ukatengeneza viduara vidogo vidogo. Kwamba tengeneza viduara vidogo vidogo kwenye unga wote, then utakuwa unachukua kiduara kimoja kimoja, unasukuma, kama zitakuwa zinatoka mbili, inatoka moja, hivyo mdogo mdogo mpaka unafanyeje? Unamaliza. So kama unavyoona mimi hapo kwamba nimechukua tu kiduara kidogo, hiyo inaonyesha tu aina nyingine ya usukumaji, kwamba sio lazima uchukue unga likubwa, hapana, unaweza ukachukua pia unga mdogo mdogo kama viduara tu vidogo vidogo na bado ukatoa kipimo kile kile. So kama hapo unavyoona nimechukua kisaizi hicho hapo na kitatoa vipande viwili. Unaweza ukachukua kisaizi cha kutoa kipande kimoja. Hivyo wewe tu unatafuta njia ile ambayo unahisi kwamba wewe itakupa wepesi katika mapishi yako au kitu unachokuwa unafanya. So kwa mimi na hizo njia mbili, kwamba siku nyingine siwezi kusukuma sana unga, natumia hii hapa ya viduara. Siku nahisi nina nguvu, then natumia hiyo ya unga mkubwa mkubwa. So zozote zile unachohisi kitafanya kazi kwako, basi unakitumia. So baada ya kujaza tray langu, kwa mimi nitaiweka kwenye oven vizuri kabisa, na biskuti zangu zitaweza kupika. So kwenye oven kwa mimi niliweka moto 175 dakika 20. Kwa utakuwa unaona wewe mwenyewe oven yako inapikaje. Kama ina moto mkali na moto mdogo utakuwa unaangalia, ila kwa mimi kwa moto wa 175 kwa dakika hizo hapo. Wengi biskuti wanapika moto wa juu tu, lakini kwa mimi kiukweli nilipika moto wa juu na wa chini kwa sababu biskuti zangu ni nene kama mnavyoona. So nyembamba sana, kwa nilikuwa mara kwanza nilitumia moto wa juu tu na nikaona kama chini haziivi vizuri. Kwa hizi hapa nilitumia moto wa juu na wa chini. Ni kama tu ukiwa unaoka kwenye sufuria, kama moto unausupply unakuwepo juu, unakuwepo na chini. So nitumia moto wa juu na wa chini hivyo. So hapo bado nazidi kuonyesha jinsi ya kukata, kata, kata, kata mpaka utakapomaliza biskuti zako. Kwa utakuwa unakata, unachoma. Ukijaza baking tin yako unachoma, unarudi tena unakata, unachoma. Hivyo mpaka utakapomaliza unga wako. Ukipika zile za ndogo ndogo ambazo umetumia kata ndogo ndogo zitatoka nyingi zaidi. Ukitumia kata kubwa ina maana zitatoka chache. Utaangalia wewe mwenyewe unazipika kwa matumizi gani, iwe ni ya biashara au ni ya nyumbani. So utaangalia wewe mwenyewe. So mimi nitaendelea na process ya kukata, kuweka kwenye trays mpaka pale nitakapomaliza. Kwa mimi nilikuwa natumia tray moja, so nilikuwa nakata napika, zikifika 10 nazipika, 11 nazipika, then baadaye nikizitoa naweka tena nyingine. So kama hivyo kwamba ukiwa na kitu cha kukusaidia kuzibandua inakuwa na urahisi zaidi kuliko kutumia mkono mtupu. So kwenye tin mimi zilikaa kama hivyo unavyoziona, kama hivyo mnavyoziona. Na hapo ndo hizo hapo ndo biskuti zetu zilivyotoka guys, zimeiva vizuri kabisa juu na chini. Natumaini katika video hii wote tumepata kwenda kujifunza kitu kimoja au mambo mawili. Basi hakikisha uninyimi subscribe, hakikisha una subscribe, tuendelee kuenjoy wote video nyingine zinazokuja. Nawapenda sana watu wangu wa nguvu. Basi tutaonana tena katika video zijazo, tuombeane tu uzima. Thank you so much for watching. Bye.